Sadakta mtazamaji popote ulipo, shukran za dhati kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC Channel 1. Karibu kwa awamu ya pili katika kipindi cha Tamrini ambapo tutakuwa na mazungumzo ya moja kwa moja. Kumbuka mtazamaji, wewe pia unaweza fuatilia taarifa hizi ama kipindi hiki katika mtandao wa kijamii, ukurasa wa Facebook at KBC Channel 1, kule mtandao wa X ni at KBC Channel 1 na kwangu ni at Khalid Abdullahi. Mtazamaji, siku ya leo tunataka kuliangazia swala nzima ama sekta nzima ya uchukuzi hapa nchini. Kumekuwa na machangamoto, kumekuwa na maendelevu katika sekta hiyo. Haya yote tutakuwa wenye kudurusu na kudadisi katika kipindi hii cha Tamrini, na kunisaidia kufafanua masuala hiyo kwa kina ni Peter Murima ambayo ni mwenyekiti wa chama cha madereva na waendeshaji magari hapa hapa nchini, akiwa mwenye kutubainishia tu kwa kina swala nzima ama sekta hiyo nzima ya uchukuzi. Karibu sana Bwana Peter.
Asante sana Bwana Karibu.
Naam.
Yes.
Nataka tuanzie tu tukio ambalo limetokea hapo jana. Tumeona kuwa idadi ya ajali barabarani inazidi kuongezeka. Hapo jana tumeona watu 13 wamefariki hapo jana baada ya magari kadhaa likiwemo basi moja ambalo linabeba watu 60.
Naam. 60 ndio.
Naam, kupata ajali kwenye barabara kuu ya Nakuru na Nairobi. Unahisi wewe kama mshikadau mkubwa katika sekta hiyo, unahisi shida ni ipi?
Shida ama changamoto katika uchukuzi wa abiria ni magari mabovu na pia barabara ambazo ziko na shida. Tuko na shida za barabara ile tunaita road design. Na ukiangalia utaangalia pia katika ile kudumisha sheria kuna wale tunaita enforcement agencies, wale wanazingatia kwamba wale madereva wanazingatia sheria. Hizo ndizo changamoto. Ukiangalia pia utaona dereva anachoka, kuna ule uchovu tunaita fatigue. Anaendesha kwa muda mrefu. Hayo ndiyo masuala ambayo yanaleta shida. Pia tuko na hitilafu katika kupeana leseni kwa madereva. Unajua kama wewe unaendesha dereva gari la abiria unafaa kuwa wa kitengo ama kiwango fulani.
Naam.
Naam, hiyo ndio shida sana sana, na tena usiku magari mabovu na speed kwenda kwa mwendo wa kasi.
Naam. Uliongelea kuwa swala hilo la hitilafu katika tukio hilo ama ajali ambayo ilikuwa imefanyika hapo jana, manusura wamejitokeza wakisema kuwa kulikuwa na hitilafu katika basi hilo.
Naam.
Swali kama hilo ni swali ambalo hatuwezi litatua kabla tupate jinamizi kama hilo.
Kuna shirika ambalo tunaita National Transport and Safety Authority, NTSA. Ndio limetwikwa jukumu la kuhakikisha ya kwamba magari yako katika hali nafuu, hali nzuri. Lakini ukiangalia siku hizi hawafanyi ile inspection. Wengi wanapata ile sticker kwa mlango wa nyuma. Kwa hivyo magari mengi hawafanyiwi ile tunaita inspection, ukaguzi ambao unafaa. Ukaguzi unafaa uangalie breki, uangalie suspension, uangalie steering na uangalie pia mataa. Hayo ni mambo ambayo yanafanya gari kuwa katika hali gushi, ile tunaita unroadworthy vehicle.
Naam.
Sasa kama magari unroadworthy yanapita na yanapita, pia kuna wale polisi katika barabarani na wanaruhusu yale magari. Ukiangalia vile abiria hao walivyosema ni ya kwamba walikuwa wanateta, ile inaitwa shusha.
Naam.
Lakini hata ukiteta kwa dereva ambaye ni kichwa ngumu, wale crew wako very hardened. Na tumepata wakati mwingi wengine wakiteta wanatupwa nje, ama unaambiwa utanunua gari lako uwe unasafiri nalo.
Naam.
Naam.
Naam, uliongelea swala nzima la ukaguzi ama ukipenda inspection.
Naam.
Na umesema kuwa kuna hilo shirika la NTSA ambao pia linashughulikia kukagua na pia kuangalia jinsi ama ubora wa gari ama magari tofauti. Lakini tumeona kuwa mazingira ya udhibiti katika sekta hiyo ina usimamizi wengi ambayo wanasimamia sekta hiyo.
Naam.
Je, huoni swala kama hilo zitaleta na naweza sema yataingiliana, majukumu yataingiliana kati ya mashirika tofauti ambayo wanasimamia Sekta hiyo ya uchukuzi?
Hitilafu yataingiliana. Naam, Bwana Kari, ukiangalia utapata kuna ile tunaita overlapping ama duplication of roles.
Naam.
Kuna kazi ambazo ni za polisi, lakini unapata pengine wale NTSA wanaenda kuchukua yale majukumu, sababu tunajua majukumu ya kukagua magari barabarani ama kuangalia yanadumisha sheria, hiyo ni jukumu la polisi. Lakini utapata ya kwamba wale NTSA pia sijui kwa nini wanataka pia kuwa barabarani.
Naam.
Wanaweza kuwa barabarani kukagua magari mabovu, lakini si kuhakikisha ya kwamba magari yanadumisha. Hiyo ni kazi ya polisi, na hapo ndio unapata wanaachiana kazi. Kwa hivyo tungependa polisi wawe na majukumu yao kama vile ilikuwa. Tunajua kuna majukumu ambayo yalitolewa kwao kama vehicle inspection. Wamebakishiwa tu ile kazi ya reporting accidents ama reporting to accidents. Naam, Bwana Karidu.
Naam. Tuongelee swala nzima la rushwa.
Naam.
Na hiyo ndio imekuwa kizungumkuti sana katika sekta hii ya uchukuzi.
Naam.
Je, tunaweza lifanya lini kama taifa ama kama nyinyi washikadau katika sekta hiyo ya uchukuzi ndio tupe swala hili kwenye kaburi la sahau?
Ya, sisi kama shirika ambao tunaitwa Mwavuli, Mwavuli ni umbrella. Tunaangalia masuala yote katika uchukuzi na masuala yote katika uchukuzi kutoka kwa magari ya uchukuzi wa abiria, magari ya uchukuzi wa mizigo, magari ya kibinafsi. Unajua magari ya kibinafsi yako mengi, tuko na mabasi, tuko na matatu, tuko na mataxi na cabs. Hizo gari zote ukiangalia utapata ya kwamba shida ama swala la hongo, kuchukua hongo limekithiri. Lakini sisi kama organization tukiungana pamoja na National Council on Administration of Justice kuna sheria ambazo zimetengenezwa sasa na ndizo zinafaa kutumika, zinaitwa First and Second Schedule of Minor Offenses. Hizo ndizo zitamaliza kabisa ule upetepefu katika
Utepetevu katika barabarani.
Katika barabarani. Naam.
Naam.
Yes.
Nataka tuongelelee swala la mwelekeo ni upi sasa hivi kama taifa ama kama sekta ya uchukuzi. Je, ni nini hasa tunaweza fanya ili sekta hiyo iwe endelevu zaidi? Ukiangalia sana sana swala la teknolojia imeonekana kuibuka sasa hivi na kuinuka sasa hivi.
Naam.
Je, tunaweza lainisha aje na sekta hiyo ya uchukuzi?
Tunafurahia ya kwamba sasa tumeanza kupata yale magari tunaita ya EV, that is electric vehicles, ambazo zinapunguza ule Ya magari za umeme ambazo zinapunguza ile hali ya mbaya ya kuharibu hewa.
Naam. Gari za umeme, naam.
Na pia ukiangalia katika jiji letu la majiji yetu hasa Nairobi, utapata ya kwamba ni changamoto sana ile carbon ambayo inatoka kwa hayo magari. Lakini pia ukiangalia utapata ya kwamba katika uchukuzi tuna changamoto mbalimbali ambazo ukiangalia sana utapata ya kwamba wakati huu kufanya biashara ni gharama kubwa sana.
Naam.
Sababu sasa watu wengi wenye magari haswa za uchukuzi wa abiria ya ile maarufu matatu, haya magari yamechukuliwa sana na auctioneers. Na sababu hasa ni ya kwamba sababu nyingi, bei ya mafuta iko ghali sana.
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia katika ile hesabu, wakati wa kufanya hesabu jioni, unapata ya kwamba mwenye gari habakishi chochote. Ile hali ndio anatakikana alipie hiyo gari loan. Ni magari ya iko na loans, na ni magari ambayo pia yako na mambo mengi sana ambayo ni ya kuweza kudhibiti. Kwa hivyo kuna maintenance na mambo mengi, lakini utapata ya kwamba magari mengi wenye magari wengi sana wako katika ile hali tunaita kwa kimombo distress.
Naam.
Sababu magari yamechotwa na auctioneers. Na ni sababu moja kubwa ni mambo ya mafuta, gharama ya juu ya mafuta. Unajua ya kwamba juzi mafuta hayakuteremka lakini vile ilikuwa inastahili. Na hiyo ingefanya bei za uchukuzi wa abiria na uchukuzi wa mizigo, sababu Bwana Kari, naweza kukwambia bila tashwishi ya kwamba ukiangalia utapata ya kwamba gharama ya juu ya maisha Imeletwa na bei za mafuta.
Naam.
Wakati mafuta yaliongezwa na VAT ya 8% mwaka wa 2023, katika hiyo tunaita finance bill, ndipo ya mswada wa fedha, ndipo tulipata ya kwamba bei za mafuta zilipanda sana, na kutoka hapo gharama ya maisha ikawa juu na kufanya ile kazi ya uchukuzi.
Mswada wa fedha, naam.
Kwa hivyo changamoto kubwa ni bei za mafuta, na tumeandikia shirika lile linaitwa Kenya Roads Board, sababu pia hawa ndio waliongeza mafuta kutoka bei za mafuta na kutoka na shilingi 7 kutoka shilingi 18 hadi shilingi 25. Hiyo riba ambayo imeongezwa katika haya mafuta haikufanyiwa ile tunayoita public participation ama ule wa wananchi kutoa maoni yao.
Naam.
Na pia tumepata ya kwamba yale public participation mengi, maoni, kutoa maoni inakuwa gushi sana, ya kwamba mnaenda mnapatiwa tu hotuba na wao wenyewe, nyinyi hamuongei pale mwishoni na mmeshaandika majina yenu.
Naam.
Hiyo sio ile katiba ilikusudia. Katiba ilikusudia ya kwamba public participation, maoni yenu yachukuliwe.
Naam, na yajumuishwe, naam.
Sasa katika na ijumuishwe, muangalie, alafu baadaye mfanye kurudiana, mseme yale maswala tuliyoleta kweli yamezingatiwa.
Kabisa.
Kwa hivyo tumepata Bwana Khalid public participation kadhaa kama ile ambaye inasemekana italeta itarudisha ile tunayoita kodi ama riba za barabarani maarufu toll roads.
Naam.
Hiyo tumekataa kabisa, na nasikia kuna tena mambo ya strike ambayo inapangwa na mashirika mengine hapo.
Naam. Ajali pia ama hizi jinamizi pia sio tu inatokea ama inasababishwa kuhusiana na ile madereva kuendesha gari kiholela, lakini pia tumeona kuwa barabara mbovu katika sehemu tofauti pia yanachangia kwa asilimia fulani jinamizi hili la ajali.
Naam. Naam.
Unawaambia nini washikadau wenzako na pia serikali ama sekta nzima ya uchukuzi?
Yes, naam Khalid. Hivyo ni jambo ambalo vile muundo wa barabara ambazo tuko nazo ni changamoto kweli.
Naam.
Na ukiangalia utapata mabarabara kama ya kutoka Mombasa kuja Nairobi ni ile ya magari kukutana, ile tunaita magari two way traffic.
Naam.
Lakini yale barabara ambazo ni zimekuwa ni highway divided, ile tunaita geo road, hakuna ajali zile za vifo. Na ukiangalia barabara kama Thika Road, huwezi sikia magari huku watu walikufa. Ama wakati walipanua hii barabara ya Salgaa pale ukielekea kutoka Nakuru pale.
Naam.
Lakini utapata barabara mbovu kama kutoka Naivasha kwenda Nakuru ni barabara mbaya sana. Sababu gani? Sababu hiyo ni barabara ya kukutana. Na hapo juzi unakumbuka hapo Baruk tumepata ajali mbaya sana, unakumbuka last week, ambayo familia mzima walikwisha hapo.
Sana, naam.
Tunauliza serikali, hasa idara ya Highway Authority inaitwa KENHA, Kenya National Highways Authority.
Kenya, naam.
Kuna barabara ukienda na Naivasha utapata kuna barabara ambayo haitumiki kutoka Naivasha ukipitia Gilgil, Morendat, Irkik, alafu inaenda mpaka Lanet. Saa hii haitumiki. Hiyo barabara ikikarabatiwa iweze kuwekwa lami, sababu iko na lami lakini imechakaa. Tutakuwa na barabara mbili za kwenda Nakuru, na watu kama hao wamekufa familia nzima watakuwa sababu najua umewahi endesha hiyo gari katika hiyo barabara. Ni changamoto kweli, sababu kutoka Naivasha na Kinungi magari yanakutana, na pia kuna magari yale sasa mazito mazito makubwa makubwa.
Kubwa sana.
Sasa hata kama tutalaumu uendeshaji magari, lakini ule muundo wa barabara ni changamoto pia. Naam.
Naam, kama ulivyosema kwa miundombinu ndio tatizo kubwa. Tuelekee sekta ya teknolojia, tulikuwa tumegusia hapo awali.
Naam. Naam.
Lakini swali ni je, tunaweza ijumisha aje teknolojia kwenye usimamizi wa sekta hii ya uchukuzi?
Naam.
Naam, ukiangalia saa wakati huu tunafaa kuwa katika, tunaenda katika ile mambo tunayoita ya teknolojia katika uchukuzi wa abiria. Abiria tuko katika zile zama za zamani ambazo ni magari tu za kizamani. Lakini ukiangalia magari za siku hizi utapata ya kwamba kuna ile hata e-ticketing, sio lazima ulipe nauli ya kwa cash, unalipa ile nauli ukitumia e-card. Pia utapata ya kwamba magari mapya ambayo yanafaa kwa abiria si yale ambayo tuko nayo. Magari mapya yanajengwa vizuri. Ukiangalia katika lile basi ambalo limefanya ajali hapo jana, hilo basi liliisha kabisa, sababu lile basi halijatengenezwa vizuri. Kuna ile tunaita roll cage. Ukiangalia haikuwa na vile vyuma vinazuia wakati gari inaanguka. Ukiangalia gari kama gari haya magari ya lali, kuna ile tunaita cage.
Naam.
Hiyo inazuia wale wa abiria katika fuselage kutodhuliwa zaidi. Lakini pia utapata ya kwamba ile response ambayo tunapata kama hao wote walipelekwa kwa hospitali moja Moro na hospitali nyingine ya kibinafsi. Sasa wengi wao hata hufa baadaye ili hali wangeokolewa. Na sijui ni kwa nini hatukuona madege yale huchukuliwa na wanasiasa yakienda kuokoa wale watu, sababu wengi wao walikuwa katika hospitali hawana ile huduma. Kwa hivyo katika teknolojia tunaangalia, tunaona ya kwamba tuko nyuma. Na ukiangalia katika pia barabara zetu ambazo zinajengwa, pia teknolojia tuko nyuma, tuko bado ile tunaita PPPs. PPPs hizo si nzuri, public private partnerships.
Partnership, naam.
Tunafanya kampeni wakati huu tuweze, sababu tuko na wahandisi vijana ambao wamesomea sana mambo ya sio kutengeneza tu magari, pia kutengeneza barabara. Na utapata ya kwamba hatutumii ujuzi wao. Wale wahandisi ndio tunafaa, hawana kazi wakati huu. Naweza sema katika engineering department 95% of graduates are not employed. Can you imagine that is a whopping number. Kwa sababu gani? Kwa sababu makampuni mengi siku hizi ni ya kibinafsi. Tunayaita PPPs, ambao pia wanafanya ingine tunaita PBCs, that is public, no, performance based contract. Ile hali tunafaa kupata yale mashirika yalikuwa yanaitwa road maintenance roads ya serikali. Hayo ndiyo yanakuwa na mashine zao, na hayo yataweza kutengeneza barabara zetu, kama hizo barabara tunasema zipanuliwe. Sababu sasa tujitengenezee barabara. Ukiangalia nchi kama China, Uchina, ukiangalia nchi kama hata jirani hapa Uganda, hawa hawapei kazi zao zote binafsi, sababu ile binafsi unapata ya kwamba gharama ya kutengeneza barabara inakuwa juu sana, na ndio tumeandikia shirika la Kenya Roads Board waweze kutupatia hesabu za mwaka uliopita wa fedha, tuweze kupata zilitumikaje, sababu tumeona ya kwamba mashirika ya kibinafsi yanaweka gharama juu sana.
Naam.
Sasa zile pesa hazitoshi kuunda barabara ama kudumisha barabara. Na ile hali tukipata mashine, serikali iwe na mashine sitaajiri, iwe na mashine zake za kuunda barabara kama vile ilikuwa awali, utapata ya kwamba gharama kama vile China wanafanya itarudi chini sana.
Naam.
Kwa hivyo katika hayo tutapata ya kwamba tuko na barabara nzuri. Naam.
Naam. Swala la ajira katika sekta hiyo tutaliongelelea hapo baadaye, lakini nataka tuongelee bado swala hili la teknolojia ama ubunifu wa kiteknolojia.
Naam. Naam.
Tumeona kuwa magari ya umma kama zile ambazo zinabeba watu kama zile za Bolt kama hizo, tumeona kuwa ufuatiliaji unategemea sana GPS ama hiyo internet ya kukuelekeza pale tofauti kwa usafiri.
Naam. Naam. Naam.
Je, tunaweza legeza kamba na tutumie hiyo katika magari za umma?
Ya, utapata ya kwamba vile tunavyosema ya kwamba tupate shida local, tunahitaji kwa kimombo tunaita finding local solutions for local problems. Kutafuta suluhu kwa shida za humu nchini kutoka humu nchini.
Kwa hivyo tunajua ya kwamba kuna yale multinationals, mashirika ya kigeni ambayo yameingilia katika biashara za uchukuzi, na utapata ya kwamba ndio wanafinyiria sisi katika cab and taxi, ile hailing program, ile hailing ndio wako na hizo apps. Tukipata apps zetu utaona ya kwamba madereva na wamiliki wa magari ya uchukuzi wa umma, cabs, watapata faida, sababu wakati huu pia kama tu matatu magari zao nyingi sana zimechukuliwa na maauctioneers na mabenki.
Umma, naam. Naam.
Lakini tukipata suluhu, sababu ndio unaona wanafanya tunapata migomo ya hapa na pale wakati mwingi. Lakini hiyo teknolojia tunajua ya kwamba inaendelea, lakini ina changamoto hiyo, lakini pia imeajiri vijana wengi sana. Kwa hivyo ikidhibitiwa vilivyo, ili iweze kuwa ya manufaa kwa vijana na wale ambao itaajiri vijana wengi sana. Naam, Khalid.
Naam. Swala hilo la ajira ndio nataka tulizungumzie sasa hivi.
Naam.
Tumeona kuwa majuma ama miezi kadhaa zilizopita tumeona kuwa maandamano katika maeneo tofauti hapa nchini, hususan kizazi cha Gen Z.
Naam.
Wengi wakisema, wengi swala ambalo limewatoa nje ni ile uhaba wa ajira katika taifa.
Naam.
Je, sekta hii ya uchukuzi, wewe kama mshikadau ama wewe kama mwenyekiti wa chama cha madereva na waendeshaji magari, sekta hii inawapa nafasi gani vijana kupata ajira katika taifa hili?
Naam. Bwana Khalid, utapata ya kwamba tuko na makateli ambao wameshika tunaweza sema hostage.
Wamekita kambi huko ndani.
Ya, wamekita kambi katika hao makateli ndio wameharibu idara ya uchukuzi.
Naam.
Na wakati huu tunaona ya kwamba they have been called out, sababu utapata ya kwamba katika uchukuzi wa abiria wamefunga njia za vijana kuingia, ile hali ukiangalia katika ile tunaita investment, vijana wanafaa kupata ajira kubwa sana kutoka uchukuzi wa abiria. Nairobi siku moja tunaletaga watu milioni 3, milioni 3 na zaidi, karibu milioni 4 kila siku. Unawaleta na wanatoka. Kwa hivyo hiyo ni biashara kubwa sana, na hiyo biashara vijana wetu wamesoma, tunastahili wapatiwe ile ambayo inaitwa investment katika hayo magari ya uchukuzi. Wanashikana vikundi kama sacco yao, alafu zinakuwa na wasimamizi, na hiyo investment yao inaangaliwa ya kwamba iweze kuwapatia ile ajira. Ukiangalia utapata pia kuna ajira zingine watapata katika yale kuna service ya magari, kuna mahali ambazo hizo magari hufanyiwa usafi ama mahali ambapo zinalala. Kwa hivyo katika uchukuzi ni biashara kubwa sana ya investment ya youth ndio haijapatikana, lakini wakati huu sisi kama chama cha ama muungano wa uchukuzi tutaungana, petition serikali ndio tuweze kupata ajira kubwa kutoka kwa vijana katika ukarabati wa mabarabara na ujenzi wa barabara. Sababu tuko na mainjinia wengi sana ambao wamehitimu na wapati nafasi katika nchi hii sababu ya hawa makateli ambao wamechukua PPPs na wamefungia vijana nje. Kuna ile wanaita hawa ndio club fulani wako pale juu wanafungia vijana. Lakini katika ukarabati wa barabara na ujenzi wa barabara, wacha vijana wapewe ile nafasi, wanunue mashine alafu wapewe contract za kuunda barabara. Hiyo ni kazi. Katika kazi zingine ambazo ni muhimu, haya magari hutengenezwa ile tunaita fabrication. Pia wacha nafasi fulani zipewe vijana katika kutengeneza yale mabasi, yale magari. Na tunafurahi kuona serikali pia inataka kutengeneza magari ile tunaita assembly line. Kama Uganda wanajitengenezea basi, kwa nini Kenya tusitengenezee magari humu kutoka ile tunaita completely knocked down kits?
Ndio tuweze kupata uundaji wa gari na pia vipuli, that is spares. Hiyo itatengeneza hali za kazi nyingi sana na vijana wetu watapata nafasi. Kwa hivyo vijana katika uchukuzi tunaweza sema ya kwamba absorption ya vijana ambao hawana kazi, tukitengeneza muundo fulani wataweza kupata zile nafasi. Naam.
Naam, ni sekta ambayo kwa kweli kama ulivyodokeza kuwa ina nafasi kubwa ya ajira kwa vijana ama Mkenya yoyote ambaye anakutazama sasa hivi.
Naam.
Na swali langu saizi ni mwelekeo ni upi kama sekta ya uchukuzi, ukiangalia kuwa mnapania kufanya nini ili kuboresha sekta hiyo?
Ya sekta ya uchukuzi wakati huu katika sekta mbalimbali tuko na changamoto zote. Tukiangalia utapata ya kwamba katika yale magari ya uchukuzi tunayoita matatu, hayo magari wakati huu yana changamoto za bima. Kuna bima ambazo zimefilisika. Wakati huu tunavyoongea, ukigugu hapo utapata ni kampuni gani ama ni kampuni gani zimefilisika ama ni kampuni gani. Hizo kampuni hazilipi ile claims. Gari lako limefanya ajali, umeweka ile tunaita premium, umelipia premium, lakini haulipwi.
Naam.
Haya makampuni kuna ile idara tunayoita Insurance Regulatory Authority, IRA. Yako na maswali ya kwamba ni vipi claims hazilipwi. Kwa hivyo tunauliza ile idara ya Insurance Regulatory Authority ya serikali iweze kujibu haya maswali, sababu wakati huu magari kampuni nyingi zinafilisika na ndizo wenye magari za uchukuzi wameweka hapo. Alafu utaangalia ya kwamba upate changamoto zingine ambazo tuko nazo katika hayo magari ya taxi ama Uber ni hiyo ya wenye wawekezaji kutopata fedha za kutosha, sababu pengine ile fare iko chini sana. Magari za kibinafsi tuko na changamoto ambazo tunaita bei ghali ya mafuta sana. Tunajua ya kwamba excise duty,
Swala la ushuru barabarani.
swala la ushuru barabarani ambayo ni toll roads.
Naam.
Toll roads, Bwana Khalid, hauwezi rudisha toll roads katika barabara zetu. Sababu gani? Mwaka wa 1900 hivi na 1980 hivi kulikuwaga na hizo barabara hizo tunaita toll roads.
Naam.
Lakini zilipigwa marufuku na ikaletwa riba ingine ambayo tunayoita Road Maintenance Levy Fund. Hiyo ndiyo inatozwa kutoka kwa mafuta. Ilianza ikiwa shilingi 3 ikaenda shilingi 6, kutoka shilingi 9 ikapigwa mara tatu mpaka shilingi 18, na wakatuahidi ya kwamba ikifika shilingi 18 haitaongezwa, na ndio nilikuwa nakuelezea iliongezwa mpaka shilingi 25 kwa wakati huu. Kwa hivyo napata ya kwamba magari ambayo tunaendesha, na ndio unaona wakati wa ile finance bill ya 2024 tulifanya maandamano ya kuipinga, sababu walikuwa wanataka kuleta ile tunayoita vehicle tax.
Naam.
Na gari la kibinafsi si gari la anasa, si kama na pia si kama pombe ama sigara ambayo utalipisha sin tax.
Naam.
Lakini ukiangalia utapata ya kwamba ukienda kuleta gari nchini, ile tunaita import, wakati huu magari hayaletwi nchini kama hapo awali. Sababu gani? Riba ama ile excise duty imeongezwa, ile ushuru umeongezwa kutoka asilimia 25 mpaka 35.
Na tano.
Kwa hivyo ukinunua gari shilingi milioni 1 utalipa karibu milioni ingine 1
Ya ushuru.
ya ushuru.
Naam.
Sasa unapata na zile fedha hutaziona zikipanua barabara, sababu haya magari yote unayaona si ni mengi.
Sana.
Mbona pesa fulani kidogo yake haitolewi iende ikatengeneze barabara? Ati mkitaka kutengeneza barabara mnaenda kutafuta kampuni zingine za nje. Kampuni za nje zije zifanye ile inaitwa BOT, Build, Operate and Transfer.
Nataka kukuambia ya kwamba barabara za umma haziwezi kufanywa barabara za kibinafsi ama barabara za kutoswa riba. Na serikali imekuwa ikijaribu, KENHA wamekuwa wakijaribu, sababu KENHA ndio wamedinda kupanua barabara zetu ziwe barabara mbili juu carriageway, wakigojea, na huo ni upete Ya kutoka kwa idara hiyo ya kwamba utapata barabara zinafaa ziwe zipanuliwe kila wakati.
Itopetefu.
Si it is not one at wakati fulani ndio tutapanua barabara. Sisi tunalipa kodi, na naweza kuambia Bwana Khalid, uchukuzi, idara ya tunaweza ita sekta ya uchukuzi ndio top taxpayer katika nchi hii, lakini utapata ya kwamba pesa zote zile tunazoweka katika ile tunaita Exchequer Consolidated Fund, hizo hela, hizo pesa zinafanya mambo ingine ya recurrent budget na mengine, lakini barabara ikitaka kuundwa tunaambiwa kando ile tunaita discrimination, ati tena nyinyi lipieni barabara kutengeneza.
Naam.
Na tena sasa wanataka pia, sababu wameona watu wenye magari hawana sauti,
Ni masala mbili zinakanganyana. Naam.
Inasemekana sasa wacha pia tuweke ile ambayo inayoitwa tuwe tunawalipisha pia kutumia barabara. Unawezaje lipisha watu kutumia barabara za umma ambazo zilitengenezwa na pesa za kodi na pesa za loan ambazo tumelipa tayari? Kwa hivyo Bwana Khalid, hauwezi tengeneza barabara, hatuwezi tengeneza barabara alafu tulipishwe. Ule muundo wa BOT, that is Build, Operate and Transfer, hufanywa mahala hakuna barabara. Tuseme kama ni njia kama vile SGR ilifanyika. Kama unataka kutengeneza barabara ya kutoka Mombasa, nunua hiyo, mtu wa kibinafsi anunue ile tunayoita land, ardhi, alafu atengeneze barabara yake hapo, alafu atoze kodi, alafu sasa ndio. Lakini barabara ya Thika Road, barabara mpya ya Dongo Kundu Road Mombasa, hiyo ndio wanataka kuweka kodi, lakini hiyo barabara huwezi weka kodi sababu hiyo barabara itafanya ile tunaita discriminating people wa pwani, itatenga itawatenga watu wa pwani.
Naam. Itawatenga na.
Ile hali watauliza bona barabara za Nairobi hawalipi, yetu tu ndio tunatakikana kulipa. Kwa hivyo tuna changamoto nyingi sana katika hayo, na naona ya kwamba hizo barabara za riba hatuwezi lipisha.
Naam.
Naam.
Mwelekezi wangu anasema muda umetupa kisogo, lakini nataka nikupatie tu sekunde 30 tu.
Naam.
Neno lako la mwisho kwa mtazamaji anayekutazama sasa hivi. Sekunde 30 tafadhali.
Naam. Nauliza watu wenzetu katika idara ya uchukuzi kutoka sekta zote, tushirikiane ili tuweze kutetea masuala yetu ambayo ni ya mafuta, bei gari za mafuta zirudi chini, na pia tushikane ili tuweze kutoruhusu idara za bima ambazo zinatugandamiza, na pia tuangalie ya kwamba katika yale riba za barabara zisirudishwe. Tukiwaita katika kampeni zetu tuweze kushirikiana, na pia tunauliza washikadau wote ambao wako katika idara za uchukuzi tuweze kushirikiana wakati huu, ndio pia tuweze kusaidia serikali katika majukumu yake ya kutengeneza maswala ambayo yatatusaidia na tuweze kuendeleza mbele uchukuzi wetu. Asante.
Shukran sana mtazamaji. Huyo alikuwa Peter Murima ambaye ni mwenyekiti wa chama cha madereva na waendeshaji magari. Kauli mbiu akisema ni tushirikiane, washikadau wote tushirikiane ili tuendelee kuboresha sekta hiyo ya uchukuzi. Hapo ndo nafika tamati mwa kipindi cha Tamrini. Naona mwenzangu Irene Muchuma Odim tayari ashafika studioni kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kingenge. Mimi ni Khalid Abdullahi. Lucy Maura amenisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Hadi panapo majaliwa yake Maulana, kwa heri.